Sidhani kama kuna mtu wa serikali ambaye aliingia uwanjani. Huyu ambaye sasa hivi anazungumzwa sana ni mkuu wa mkoa ambaye pia ni mlezi wa Pamba. Nixon, ukilifuatilia kiundani ili sakata lina mambo mengi. Lakini kubwa ambalo linaendelea kutrend hivi sasa ni kwa kuwa tu Mheshimiwa Said ni mwanachama wa Yanga, lakini si sababu kubwa ya kuzungumza. Lakini mimi nataka kuzungumza na wanaotufuatilia hivi sasa. Mimi nimefuatilia, kuna vitu vingi, lakini nimegundua baadhi ya vitu kutokana na hili sakata. Kwanza, Simba anatakiwa kutambua huu ni mtego kwao, yaani hili sakata linaloendelea, kama wataendelea kulipa nafasi kubwa, kwa maana ya kwamba kila time wanalizungumzia wata lose concentration ya mechi, kuangalia kile ambacho wao wanapaswa kukifanya na mara zote huwa wanakifanya ili kupata matokeo. Yaani ni sakata ambalo ni mtego kwa Simba, yaani kama ambavyo lilivyo. Mimi kwa namna nimelifuatilia, kwa namna nilivyotazama, nimesoma ule waraka uliotoka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini matatizo ambayo yamefanywa na viongozi wa Pamba, bado Pamba wao hawajatoa tamko lolote, lakini Simba wametoa press release ambayo pia kwenye peji yao, lakini Pamba wao kama source ya tatizo hawajatoa tamko lolote. Kwa hiyo unaweza ukaona huu ulikuwa ni mpango na ni mtego kwa Simba. Huu ni mtego. Yaani Pamba hana matokeo mazuri katika mechi zake na anakwenda kukutana na timu ngumu, kwa maana timu ambayo kwa sasa inaongoza, lakini pia ina idadi kubwa pia kufunga magoli, lakini pia inafanya vitu vingi. Kwa hiyo ukitazama kiundani hapa unakuja kugundua ni mtego kwa Simba. Wanapaswa kutulia, kutazama namna nzuri ya kuiendea hii mechi bila kukipa nafasi hiki ambacho kimetokea. Kama waliweza kupewa hiyo muda wakafanya nani treni zao na mambo yakaendelea, basi watumie hiyo fursa kuendea zile mbinu ambazo walizifanya wakaendelea. Lakini kikubwa Nixon, nilichokigundua kwenye nchi yetu, sio siasa, sio kitu kingine ambacho kinaweza kikaleta mtafaruku kwa maana ya mchafuko. Mpira, yani nchi yetu mpira una nafasi kubwa zaidi ya kila kitu. Yani hivi sasa ukipita katika mitandao ya kijamii watu wameshasahau masakata yote ambayo yamepita, watu wamesahau zahma zote ambazo zimepita, ikiwemo misiba ya Kariakoo, nani janga la Kariakoo, misiba ya wasanii haizungumzwi tena.
Misiba ya wasanii.
Anayezungumzwa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, inayozungumzwa ni Simba, kinachozungumzwa ni mechi ya leo. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu ambavyo vinapewa sana headline ni hivi. Kwa hiyo Simba wanapaswa kutulia, kutazama namna nzuri ya kuweza kuiendea hii mechi, lakini huu ni mtego. Kama hawajaambizana kutulia, basi leo huenda kawakuta ambacho hawakutarajia kukutana nacho, licha ya kwamba Pamba haina ubora huo, licha ya kwamba Pamba haipo kwenye piki ambayo Simba wako nayo, na ni kweli Simba anafanya vizuri, lakini kama hawatatulia kuangalia lilowapeleka Mwanza, huenda tukazungumza mengine.
Kwa hiyo ni kinachosemekana mkuu wa mkoa kwenda pale na pamoja na jeshi la polisi ambao wameenda wao kwamba walisikia kwa mujibu wa maelezo ya mkuu kwamba walisikia kwamba hakuna amani katika dimba lile la CCM Kirumba, kuna kwamba msa wa Simba Sports Club wanaweza wanavunja vioo mambo mengi ambayo yamezungumzwa. Wewe kwa upande wako sheria iko wapi kwamba katika muda ambao timu pinzani au timu ambayo inakuja kucheza kama mgeni wa mchezo ule anapofanya mazoezi, inatakiwa viongozi wa timu ile mwenyeji wawepo katika sehemu ile ya tukio au wasiwepo?
Kanuni zipo wazi, kanuni zipo wazi kwa maana ya kwamba mgeni anatakiwa kutreni muda ambao mechi inakwenda kuchezwa na hapaswi yoyote katika mpinzani ambaye yupo. Na mimi kilichonishangaza ni kwamba baada ya wale ambao walikuwa ndani, inasemekana kuna milango ilifungwa na ni story ambayo inazungumzwa, lakini kwa namna ambavyo mimi nimewafuatilia Simba na namna ambavyo nawajua baadhi ya maofisa, ni kweli walifunga milango na ili wale wasiweze kutoka kutazama kinachoendelea. Lakini kitu ambacho kinanifurahisha na kinachekesha ni kwamba baada ya kufungiwa mlango, simu ilipigwa kwa mkuu wa mkoa moja kwa moja, na mkuu wa mkoa yeye baada ya kupigiwa simu naye ametoka ofisini akaja kutazama kuna tatizo gani ambalo linaendelea. Hapa ndipo ambapo mimi pananipa mashaka, ndio maana nikakwambia huu ni mtego. Kuna ngazi ngapi ambazo hawa watu waliopiga simu wamezipita? Pale karibu kabla na uwanja kabla hatujamfikia mkuu wa mkoa, Hakuna chombo chochote cha usalama ambacho kingekuja kikaondoa huu mtafaruku kwa maana ya kufungiwa, mpaka mkuu wa mkoa afunge ofisi ambapo ilikuwa endelee na shughuli zake za kiserikali, aje moja kwa moja uwanjani kuwatazama waliofungiwa. Yaani najiuliza, au mkoa hauna majukumu mengi, mkoa wa Mwanza? Mkuu wa mkoa kutoka kuiacha ofisi kuja moja kwa moja ni jambo la kuvutia kweli kweli. Lakini haya ni mambo ambayo yanatia doa pia ligi yetu, na nadhani tuyatazame kwa jicho la tatu. Ni ligi ambayo kwa sasa inazungumzwa, ni ligi ambayo nadhani miongoni mwa ligi tatu kama sio nne za wachezaji ambao wanalipwa vizuri, inaingia tatu nne mpaka tano ambao wachezaji wanalipwa vizuri hivi sasa, nikiwemo ligi yetu. Wote ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania wanatamani kuja kucheza hapa, na bahati nzuri tunao wachezaji wengi kutoka kila taifa. Kwa hiyo wanavyowaona wenzao wanavyoimbwa huku, wanaona na anatamani, unaona sasa hivi Mavambo, anaona Suya Ucho, Aziz Ki, Maxi wanaimbwa, yani wanaimbwa, ona mechi timu inaenda kuchezwa, mechi inapewa jina la mtu, Dube Day, unaona ni mvuto ambao yeye mwenyewe hakuwa akiupata akiwa kwao. Kwa hiyo tujaribu kutengeneza mazingira yawe yanaonyesha kwamba kweli ligi ina hadhi ya ile namba ambayo tupo nayo, ili tuende kucheza mpira na tuhakikishe ule mpira unasadifu nafasi ambayo tuko nayo. Lakini moja kwa moja tukaishuhudia mechi ambayo itakuwa leo inawakutanisha Simba dhidi ya Pamba.
Asante sana.
Asante sana Nixon.